Hii inaweza ikawa ni miongoni mwa taarifa njema zaidi kwa watu wa Young Africans, lakini kwa upande wa pili wa wenye nchi, yani wekundu wa Msimbazi Simba, kwao ni taarifa chungu sana, kwani Feisal Salum Abdallah tayari deal done asilimia 90.99 kuwa mchezaji rasmi wa Young Africans ama kurejea klabuni hapo. Haya sasa, mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kabla hatuja kusogezea utamu na mambo ambayo yanaendelea zaidi, basi jiunge nasi kwa sekunde hii, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa mshabiki nambari moja ambaye hutopitwa na habari zote kemkem na za moto kama hizi za kina Feisal. Sasa nikiangalia katika kurasa za mitandao za kijamii, kuna mashabiki wengi wamekuja na maoni yao, wengine wakilalamika kwenye upande wa comment wa page za Young Africans pamoja na Simba, haswa katika sakata hili la Feisal Salum Abdallah. Ikumbukwe Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye anagombaniwa na timu mbili za hapa Tanzania Giants, yani timu kubwa ambazo si nyingine ni Simba, Yanga pamoja na Azam. Kwa sasa Feisal yuko Azam, anapiga mpira wake huko, na tunaona namna ambavyo kiwango chake Feisal hakijawahi kushuka wala kufulia. Nguvu yake ni ile ile na namna ambavyo anacheza ni vile vile. Sasa watu mbalimbali wameweza kuona kwamba Feisal Salum Abdallah aliweza kusema yeye mwenyewe binafsi kwamba ana mpango wa kurudi katika timu hizi kubwa mbili za hapa nyumbani Tanzania kwenda kujitangaza zaidi ama kujitafutia nafasi zaidi ya kuweza kuonekana kwenye ligi kubwa kubwa na Afrika kwa ujumla. Simba na Yanga, kumbuke, ndio timu ambazo zinafuatiliwa na ni timu kubwa ambazo zinatazamiwa zaidi barani Afrika kote. Sasa Feisal ameona kwa kuenda kwake Azam ni kama amepoteza hivi, kwa sababu hakuna nafasi ya yeye kuweza kuonekana zaidi na kutoboa kimataifa zaidi, kwa sababu Azam sio timu ambayo inaweza ikapikwa ama ikaizidi timu ya Simba ama ya Yanga, na ndio maana Feisal anataka kurejea katika klabu hizi mbili. Lakini kwa asilimia zote sasa hivi Feisal bwana inaonekana moja kwa moja ni mchezaji wa Yanga ama atarejea klabuni hapo.